Banza. Huu ni mchezaji ambaye taarifa zilitoka ameuzwa Dubai, Dubenga, na kikatajwa mpaka kiasi cha fedha ambacho kilitajwa kimemng'oa Tabora United, ila yupo hapa Tabora na ameanza mazoezi.
Dubai, Dubenga.
Hiyo taarifa labda mliitoa wapi? Kwamba Banza kauzwa Dubai?
Banza kwamba kauzwa Dubai milioni 500.
Ni sawa, ndio nataka kujua nani alizungumza. Kuna kiongozi wa Tabora United ambaye alitoka front kwenye vyombo vya habari akasema kwamba Banza tumemuuza.
Maana Banza alikuwa haonekani.
Subiri Mwagala, tukimaliza hapa nisikilize.
Mimi nawaulizeni swali. Mimi nawaulizeni, mimi nisikilizeni.
Nisikilize sasa na mimi.
Lazima tuweke clear.
Yeah.
Mimi nimewaambia Banza alikuwa na changamoto za kifamilia.
Yupo.
Mechi ya mwisho Banza alionekana mechi dhidi ya Yanga, ndo alicheza. Baada ya pale kulikuwa na break ya michuano ya Kombe la Mapinduzi, kukawa na break michuano ya Kombe la Mataifa Afrika AFCON. Sawa eh? Ambaye ametamatika tarehe 12 kama sijakosea.
Yeah, Jumapili tu iliyopita.
Na sisi Tanzania tuliwahi kutoka. Baada ya sisi kutoka, ligi ikafanya nini? Ikarejea.
Ikarejea.
Wakati ligi inarejea, tukapangwa ratiba mechi na Simba. Na wakati huo kabla Taifa Stars hatujatoka, timu ilirejea kambini kwa sababu tuliweka mapumziko ya wiki 2. Na timu ilivyorejea kambini tukaweka kambi wapi? Shinyanga.
Shinyanga.
Wiki 2. Shinyanga Banza hakuwepo. Na alichelewa kuja kwa sababu aliomba ruhusa kutokana na changamoto za kifamilia. Baada ya kutoka Shinyanga timu tukarejea Tabora. Tumerejea Tabora tukuja kucheza mechi dhidi ya Simba. Mechi na Simba Banza hakuwepo. Mechi na Namungo Banza hakuwepo. Lakini mechi na Azam Banza ataonekana kama kocha atahitaji kumtumia. Na ndio nimesema kwamba jana alirudi juzi na jana amejiunga na wachezaji wenzake kwa ajili ya mazoezi. Sasa wewe mchezaji, ndio maana kuuliza hiyo taarifa yako wewe ya kwamba Banza aliuzwa Dubai kwa kiasi hiki na hiki, aliitoa kiongozi wa Tabora United au mlisikia rumors?
Christina, hii ni taarifa nakumbuka ilitoka kwenye nadhani kwenye idara yako kabla nadhani haujafika huku.
Nani alitoa? Nani alitoa? Nani alitoa?
Ni taarifa ambayo nakumbuka mimi nilifanya mazungumzo na Pendo.
Nani alitoa?
Nilizungumza na mhamasishaji wa timu Pendo Lema, akatoa orodha ya wachezaji ambao wameondoka kwenye dirisha dogo hili la usajili.
Ehe.
Banza pia alikuwa ni miongoni mwao pamoja na Kasindi.
Inawezekana labda mlimkoti Pendo vibaya.
Na hata kocha kwenye game ya Simba kama ambavyo nimekuambia pia naye alizungumza.
Kocha akimaliza mechi huwa anazungumza Kiserbia. Huenda sasa nyinyi Kiserbia mkashindwa kutranslate.
Aha.
Kisere nini si kinaitwa eh? Sawa. Huenda mlishindwa kutranslate content ya kocha. Lakini pia nikija kwa afisa mhamasishaji wangu, huenda mlikosea pia kumkoti.
Kwa hiyo Banza
Huenda mlikosea kumkoti.
Kwa hiyo tumalize kwa Banza yupo. Tunamaliza hivyo.
Ndio nasema hivi, Banza hakuuzwa. Banza alikuwa na changamoto ya kifamilia. Na ndio maana baada ya kumaliza changamoto zake za kifamilia, ndio maana ameweza kurejea tena ndani ya klabu. Mchezaji anayeuzwa huwa harudi.
Au walienda kufanya trial ni Omari ikawa imechanganya kidogo.
Inawezekana, ndio maana nimesema kwamba inawezekana nyinyi, unajua nisikiza nikwambie kitu.
Ujue skili
Unajua sasa mimi niliwahi, ngoja niwape issue moja. Mimi niliwahi wakati naandika habari. Hichi ni kitu cha kawaida sana kwetu waandishi habari, huwa kinatutokea. Wakati naandika habari, nilikuwa nimepangwa. Mimi nilikuwa naandika habari za siasa na elimu. Gazeti Raia Tanzania na Raia Mwema. Sawa eh? Nilikuwa nimepangwa kwenye kamati za bunge. Nilipangwa kamati za LAC.
Ndio.
Wakati huo mwenyekiti wa LAC alikuwa Zito. Ndio alikuwa mwenyekiti wa ile kamati. Mimi nilimislead story. Mwenyekiti alizungumza, lakini mimi kuna vitu sikuvielewa. Nikawa nimemislead. Ilinipelekea mimi ile story kesho yake kuja kuirudia tena. Nimezungumza kwa sababu ni kitu cha kawaida kwa mwandishi wa habari.
Yani Mwagala, tusiweke mjadala mkubwa sana.
Nisikilize. Sio mjadala. Mimi najaribu kukuweka sawa.
Nisikilize kwanza.
Ni kitu cha kawaida, nisikilize.
Nisikilize kwanza. Ni sawa, lakini mchezaji
Ni kitu cha kawaida kwa mwandishi wa habari kumiss Ndio maana nimejitolea mfano mimi mwenyewe.
Yes, ni mfano mzuri umeutoa.
Na sijataka kuona aibu kwa sababu nimezungumza kwenye public. Kwa sababu nazungumza kila mtu ananisikia.
Ni kwa mfano, yani ingetoka tu kwamba mchezaji ana matatizo ya kifamilia.
Hujanielewa. Nimekwambia hivi, aliyekwenda kufanya coverage ya story nani?
Unaona? Sio
Tulitoa press release. Tulitoa press release.
haukuwepo sasa wewe haukuwepo hicho kipindi.
Sawa, mimi napokuja nakabidhiwa ofisi.
Kwa hiyo wewe umekuta kuna haukuwepo sasa.
Sawa, sikuwepo lakini ofisi ipo. Ina maana leo hii mtu akitoka kwenye ofisi, kiongozi mmoja akitoka kaja kiongozi mwingine, si anapitia zile ripoti za pale, si kinakuwepo.
Kila kitu kinakuwepo. Ndio maana nimekwambia.
Kwa hiyo mimi hii taarifa sio ya kwangu, ni taarifa ya klabu. Sawa eh?
Ni kweli.
Ukisema kwamba mimi sikuwepo, tafsiri yako basi na ofisi pia haikuwepo. Ndio maana nimekuuliza. Ikiwa mchezaji anauzwa, huwezi kujua wewe peke yako, mashabiki wote, kwa sababu Banza hakuna mtu ambaye alikuwa kwamba Banza alikuwa na changamoto za kifamilia.
Ndio ujue sasa.
Hakuna mtu ambaye alikuwa na hiyo story ya kwamba Banza aliuzwa. Mimi ndo nakusikia wewe hapo saizi. Ndio maana nimekwambia hivi. Nilikuuliza kuna kiongozi wa Tabora alisema, ukasema kwamba wakati kwenye dirisha dogo unadhani
Nadhani sikiliza, Musa hajaenda mbali, sio nadhani. Musa ametoka kuzungumza hapa na amezungumza pia hata mtu aliyesema akasema labda tulimkoti vibaya, kwamba Kiswahili pia kimetupiga chenga.
huenda mlimkoti vibaya. Sio Kiswahili biashara. Huenda ndio maana na mimi ndio maana nimewatolea mfano. Wakati naandika hizo habari za siasa na uchumi na elimu, mimi niliwahi kupanga kwenye kamati ya laki. Nikaenda nani mwenyekiti kaongea vizuri, lakini kuna kitu nikakimisi, nilimisi kitu kidogo tu. Wenzangu wakatoka na engo nyingine na mimi nikatoka na engo nyingine.
Ndio una miss.
Kesho yake magazeti yote yametoka engo na mimi.
Ndio
Mimi niliulizwa na mhariri wangu anaitwa Joe Beda.
una miss mpaka una
Akaniambia kwa nini? Kuja kuangalia kweli mimi niliji mislead.
tumalize na maandalizi ya.
Kwa hiyo hichi pia kipo. Kwa hiyo kama alikupa wachezaji watano hawapo, labda unajua tuna ile waandishi ambao tunatoka na stori zetu. Sawa, hicho kitu pia kipo. Ni sawa sawa unaweza kuandika message, unafikiria mimi ninakula, kumbe umelala. Wewe unaandika nakula, unaandika nimelala, unahisi umeandika umekula. Kumbe neno umekula lipo kichwani, lakini umelala ndio umeliandika hapa.
Kiufupi tu kwa Banza yupo, watu wafahamu yupo.
Banza yupo.
Kiufupi, sio kiufupi. That is a strong story.
Okay.
Banza
Kwamba Banza yupo,
Alikuwa na tatizo la kifamilia kwa
yupo,
alikuwa na
mwezi
alikuwa na matatizo ya
changamoto za
mmoja.
kifamilia
kifamilia.
Ni miezi miwili jamani.
Hapana, ni one month.
mwezi mmoja.
Yes.
Na wiki wiki kidogo.
Yaliyopita tunayaacha, tunaendelea na yaliyopo.
Yes. Haya yanapita sasa ni ya kwako, sio ya Tabora.
Yaliyopita.
Kumekuwa na kujengeka dhana ya uzalendo hasa pale ambapo zinakuja hizi timu kubwa. Simba na Yanga, mashabiki wanakimbia kabisa vilabu vyao ambavyo vinatokea hapa mkoani. Nini ambacho sasa hivi mnakuja nacho kama itikadi ama harakati za kuwaweka mashabiki pamoja sasa, kuwaonyesha mashabiki na klabu ya Tabora United?
Cha kwanza mimi nilifurahi juzi nilikuwa naangalia taarifa ya habari. Nilimuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora akizungumza kuhusiana na hiyo hali. Nilifurahi sana kuona kwamba mama amesimama na mashabiki wa Tabora United, mama amesimama na klabu yetu ya Tabora United. Lakini pia nikamuona pia Mheshimiwa Mstahiki Meya akazungumzia issue hiyo hiyo. Sasa hichi kwetu ni kitu kikubwa sana na tunapaswa kukibeba. Na hata jana katika baadhi ya magrupu nilikuwa naona ilikuwa ni mjadala kuhusiana na kauli ya mama pamoja na Mheshimiwa Mstahiki Meya. Kwetu sisi Tabora United ndio ya kwetu. Ili Simba na Yanga zije, lazima Tabora iendelee kusurvive kwenye ligi kuu. Lakini mkoa mzima wa Tabora hatuna timu ya ligi kuu zaidi ya Tabora United. Na ndio maana Tabora United imebeba ule uhalisia wa mkoa wetu. Tafsiri yake ni kwamba tuna kila sababu ya kuunga mkono timu yetu, tuna kila sababu ya kuisupport. Tunasema kwamba nyumbani kwanza, kwingine baadaye. Hatujakataa watu wana huo utamaduni, sawa wa kwamba huyu ni yule na yule na yule na huyu ni yule na yule ni yule. Huo utamaduni watu tumezaliwa na watu wameukuta. Lakini lazima tubadilike, kwa maana kwamba Simba na Yanga haziwezi zikaja zikakaa hapa. Simba makao yake ni Msimbazi, Yanga makao yake ni Jangwani, Tabora United makao yake ni Tabora. Lakini Tabora United tu, Tabora, mkoa wa Tabora una watu wengi sana ambao wote hatuwezi tukaenda tukakaa Jangwani pale.
Yeah, for sure.
Wote hatuwezi tukasema tunaenda kukaa pale Msimbazi.
Tafsiri yake ni kwamba sisi tuna cha kwetu, tukilinde, tukithamini na tukiishi. Yaani Tabora ni ya kwetu, tunatakiwa tuilinde, tuiishi na tuithamini na tuijali na tuibebe. Na mimi ninafurahi kuona kwamba wana Tabora tumeibeba Tabora United kwenye migongo, yani kwenye mabega, yani kwamba tunatembea Tabora iko hapa. Tunatembea ni Tabora tunayo hapa. Na hiyo inatuonyesha kwa sababu kila mechi watu wanakuja uwanjani. Ingelikuwa watu hawaji uwanjani, watu wanakuja wawili, watatu, watu 10, tungesema kweli watu wameisusa Tabora. Lakini tunahitaji kuongeza mkazo zaidi kwa ajili ya kuendelea kuhamasishana. Lakini na Jumapili nitakuwa pale stendi. Siku ya Jumapili nitaenda mwenyewe pale stendi na PA yangu kwa ajili ya kuhamasisha mchezo wa siku ya Jumatatu. Kwa hiyo mimi naomba watu watusapoti kitengo chetu cha habari, idara yetu ya habari, kwa sababu ndio idara ambayo tuna kazi kubwa ya kuhamasisha, ya kuona kabisa kwamba tunaendaje kuwakusanya mashabiki zetu. Lazima tutoke kwenye ushabiki, sijui amekuja Simba tumshangilie. Kwani hivi unahisi haiwezekani? Siku Simba anakuja kucheza na Tabora hapa, watu wote kwenye jukwaa letu pale tumevaa jezi zetu za Tabora na jezi Tabora tumechapisha jezi. Kwa nini tunakuja kucheza na Simba watu wamevaa jezi za Simba? Tuvae jezi za Tabora, kala yetu ionekanike pale. Ni kitu kinawezekana kabisa. Yaani wewe mtu wa Tabora, kama wewe ni shabiki wa Simba, siku Simba anacheza na Tabora, kuwa upande wa Tabora. Siku Simba anacheza na Namungo, isapoti Simba yako. Lakini siku Tabora anacheza na Simba, anacheza na Yanga, isapoti Tabora yako. Yanga akicheza na Namungo na Azam na nani, wewe msapoti Yanga huko anakoenda. Lakini anapokuja kucheza na Tabora, msapoti Tabora.
Mwagala, kuna swali pia nimetumiwa hapa na Swaiba, asema kwa nini hamkutoa taarifa mapema kuhusu kikao na watu wa mpira ili wapange ratiba zao vizuri? Uone kama umewashtukiza hili.
Hiyo leo sasa.
Hii hapa tulikuwa tunaweka kwanza logistics vizuri. Na of course hii inaweza ikawa tumeshuta.